Mwana Has_Billion BabaLevo ametangaza rasmi ya kwamba yupo tayari kuelekea nchini Ukraine, ambapo tunatambua kwamba Ukraine moja kati ya nchi ambazo zinapitia wakati mgumu sana duniani for the meantime, na ni moja kati ya nchi pia ambazo by this time around zinapitia changamoto nzito ambayo haielezeki. Ukija kwa upande wa Afrika, nadhani inabidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutusimamia kile inapoitwa leo. Kwa nchini Ukraine, unaambiwa nchi ya Urusi inaleta balaa nchini humo, ambapo hata siku ya leo vifaru vilivyoongozana kutokea nchini Russia ama Urusi kuelekea Ukraine vilikuwa haviongeleki. Nadhani mmepita kwenye mitandao ya kijamii, mmejionea yale ambayo ameweza kujitokeza na namna ambavyo watu walikuwa wanazungumza na hofu ilivyoweza kutawala nchini humo. BabaLevo aidha kwa matani ama kwa userious ameiposti bendera ambayo ni ya Ukraine kwa kutumia rangi za Ukraine, na baadaye akaisindikiza pia na caption ambayo ilikuwa inaashiria kwamba yuko radhi kabisa kuelekea nchini humo. Anakuambia hivi: nipo tayari kwenda Ukraine kama wakitangaza dau. Nipo tayari kwenda Ukraine kama wakitangaza dau. Shilole akashindwa kumvumilia, akachia emoji za kucheka za kutosha, akasema hivi: ndugu yangu una nini? Lakini mimi kazi yangu ni kukusogezea yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na BabaLevo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao leo amebahatika kuweza kutua kwenye masikio ya Mwana Has_Billion kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. By the way, wacha nikuache na hii exclusive interview ya BabaLevo kwa wale ambao wanatamani sana kumsikia all the time 24/7. Uendelee kuenjoy maisha halisi ya B Levo, BabaLevo, fundi majumba, like this way.
Nyuma yangu. Utaweka mikataba mizuri wakati una sign show kwamba bana nataka vitu fulani vifanyike ili watu waje, lakini pia utajipanga kwa ajili ya kuhakikisha show yako inakuwa na watu wa kutosha. Sasa kwa hiyo hii kunicheka, watu hawakujaza, walienda kufanya show Marekani wapi wapi hawakujaza, nikawacheka, na mimi nimeenda Kigoma sijajaza, wamenicheka. Mimi naona huu ni utaratibu mzuri, tuendelee kuchekana.
Umekubali kuwa haukujaza.
Sasa kwani sasa utasema
Unaandika sold out lakini.
kuandika sold out, hata wao walikuwa wanaandika, niliwajibu vile vile. Wao wenyewe walikuwa wanaandika huko kama ni sold out, lakini ukija kuangalia uhalisia show inakuwa haina watu. Kwa hiyo kiuhalisia mimi naambia waandishi wa habari kwamba kwa sasa hivi mtu akifanya show asipojaza achekwe, au sio bwana? Na akijaza asifiwe. Mimi kwangu hiyo naiona hiyo ni good idea. Yes.
Tunaenda kumaliza mwaka. Nataka nikupe nafasi. Kwa Tanzania hatuna tuzo award ambazo zinatolewa hapa nyumbani. Nataka nikupe nafasi ya kutoa tuzo mbili ya Best Female Artist of the Year, lakini pia kwa mwanaume ambaye amefanya vizuri kwa mwaka. Kwako ungempa nani?
Na msanii bora wa kiume ni Diamond Platnumz na msanii bora wa kike ni Nandy. Yeah, hiyo imekaa hivyo, haiepukiki. Na hiyo ukibishana na mimi utakuwa unabishana bure. Tunatakiwa turudi kwenye namba, kwenye numbers. Digital platform ni nani ambaye namba zake ziko juu? Angalia YouTube, angalia Boomplay, sijui nini, Audiomack, angalia kote ni nani ambaye namba zake ziko juu. Na hapo utagundua kama Diamond yuko pale juu. Japokuwa unajua unapokuwa umefanya vizuri sana kwa muda mrefu, watu wanakuwa wanakutafutia namna tu ya kuweza kukushusha, lakini kwa sasa hivi bado yuko vizuri. Diamond bado ana uwezo wa kupiga ngoma ambayo mtachagua nyewe mkaitumie wapi. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza klabu, anazo ngoma unaweza kusikiliza kwenye gari, na inaonekana aina ya gari, ngoma za kusikia kwenye Rolls Royce au kusikiliza ukiwa umepanda Suzuki. Anazo ngoma Diamond za kusikiliza mkiwa mko chumbani na mpenzi wako mnasikiliza. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza umepanda helicopter huko juu. Mangoma kwa kila aina ya mziki amefanya. Kwa ni wewe unachagua unataka kuutumia mziki wake wapi. Ngoma zipo za kutosha. So that is good. Ni msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo na haya yamekuwa yanatutesa sana sisi ambao ni mashabiki wake, ambao tunaona amefanya vizuri na tunasema. Watu wengi wamekuwa wanatulaumu kwamba tunaonekana kama ni machawa tulopitiliza, lakini kiuhalisia anafanya vizuri. Angalia video aliyotoa Diamond Platnumz kwa mwaka mzima, ni msanii gani ametoa video kali kama ile? Wewe mwandishi wa habari nakuuliza ndugu yangu, ni nani? Hakuna.
Kama kina Mario.
Video gani ambayo iko kama ile? Video gani? Umeelewa vizuri? Hapana, hapana. Tusipambananishe vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo amefanya vizuri, tumpe nafasi yake, amefanya vizuri. Lakini kumshusha mtu ili mradi tu ashuke aonekane hafai, that is not good.
Niliona post yako umeposti Zuchu alafu kuna ujumbe ukaandika kama unamwamkia fulani hivi shikamoo na vitu kama hivyo. Ile shikamoo ilikuwa ni nini?
Kuna taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kunaonekana kuna mzagamuo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, katikati kuna mzagamuo. Sasa kama kuna mzagamuo, hiyo ina ubaya gani? Mimi unajua sijaelewa ina ubaya gani? Au sababu Diamond bado ni bwana mdogo, ana miaka sijui 33, 32. Zuchu bado ni binti mdogo, ana miaka sijui 26, sijui 27. Bado ana nafasi. Kwa kama wanaweza kuamua kufanya chochote, kwangu sioni is not big deal. Au sababu bado wanaweza kufanya chochote na haina madhara yoyote. Wewe unaona ina madhara gani?
Na of course na story kubwa ni kuhusiana na ndoa, kuhusiana na wawili Diamond pamoja na Zuchu. Wewe ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye unashinda pale WCB na vitu kama hivyo. Hili lina ukweli kuwa kuna ndoa baina ya wawili?
Mimi sijaona hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, sijaiona, lakini kiuhalisia nikwambie tu wazi, kiuhalisia kama Diamond Platnumz na Zuchu wakiamua kuwa na mahusiano ina ubaya gani? Mimi nataka niulize, yani ubaya uko wapi? Maana naona kama inataka kuwa kama ni kuna ubaya gani?
Wanasema mapenzi na kazi.
Kwamba itafanya nini?
Mmoja akizingua basi hata yule ambaye amempa nafasi anaweza akamshusha kwa sababu ya nafasi yake.
Kwa hiyo inachokimaanisha kwamba Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz, wakigombana, Diamond anamfanya Zuchu msukule, anamkata ulimi au anafanyaje? Kwamba hawezi kuimba tena Zuchu, au Diamond atakuwa anaenda kule kuzuia ngoma zake zisipigwe club au zisipigwe kwenye maredio na nini? Haiwezekani. Kwa kama ni kuimba, ataendelea kuimba. Unaona hisi kama Zuchu tangu ameanza kufanya mziki hajawahi kuwa na mahusiano. Lazima atakuwa yuko nayo. Hajawahi kuwa amebreak. Atakuwa amebreak. Mbona anaendelea kuimba? So kwangu mimi sioni kama it's not big deal.
Bigi ana nguvu sana brother.
Kwenye nini sasa? Mwake nguvu ya Diamond Platnumz ni kwenye mziki wake. Sio kwenda kupiga simu Clouds, msipige nyimbo ya nanili ya Zuchu. Si EFM msipige nyimbo ya Zuchu. Labda anaweza kazuia nyimbo ya Zuchu isipigwe labda Wasafi. Sasa kwani nanili TV ni Wasafi peke yake au radio ni Wasafi peke yake? Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna yapo mangoma ambayo tunayapenda, kwa mfano nyimbo ya Alikiba ile ngoma ya nini ile Niteke. Niteke ni kali sana. Hiyo utu mimi watu wengi wanasema utu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ananili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda, mimi naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwa hiyo mnatengeneza tu vitu, mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama BabaLevo ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.